Haya, biikab gaa Cheptais, yemune, muko salama? Mheshimiwa Spika, mimi nimefurahi kufika hapa kwa siku ya leo. Sisi hapa Bungoma vile tumekuja kufungua shule hii, tunamshukuru Rais William Ruto kwa kutoa pesa ya kujenga shule hii, na vile vile nishukuru mjumbe yenu Fred Kapondi kwa kuwa mwaminifu akafikisha shule pesa kwa shule na shule ikajengwa. Na hii yote ni kwa sababu yenu, sababu mlilea huyu Fred Kapondi kwa njia ambayo ni vizuri. Yeye ni mtu ambaye ni mwaminifu, pesa ikipatiwa inafika kwa wananchi. Na vile hii ni shule, tulikubaliana Mheshimiwa Spika kwamba hapa Bungoma maneno ya wanaume kupachika mimba watoto ya shule tuliwacha. Siku hiyo tulisema kama mwanaume utapatikana umepatia mtoto ya shule mimba, ile kitu yake ikatwe, ubaki tu na kashimo ndogo ya kukocholea peke yake, kwa sababu hatutaki watu ambao wanaharibu maisha ya baadaye ya shule ya watoto wetu hawa. Na tukasema kama wewe ni mwanaume na roho inapenda mtoto ya shule, chukua bibi yako mutengenezee uniform, ukitaka ya buluu, alafu patie yeye mimba, hakuna mtu anapeleka wewe pale popote. Hiyo ndio tulishirikiana hivyo kabisa. Na saa hii mimi ningependa kuambia Wakenya, kuna wale viongozi ambao wamekosa kazi, wale ambao wanazurura waki-incite Kenyans against our government and against independent institutions. Niwaambie wale watu hakuna tofauti yao, wale wa kueneza ukabila na wale materrorists ambao wanaua watu kwa bomu. Terrorists and tribal hate mongers are one and the same. They sleep in the same house, they sleep on the same bed. So we want to tell them that they should stop lecturing this country and lecturing independent institutions. Wacha ile independent institution ifanye kazi yao ya kusonga mbele. Na wale ambao wamezoea kufanya ukumbavu yao huko kwa kutukana rais wetu William Ruto hapa Bungoma, wasijaribu kukanyaga hapa Bungoma. Wakikanyaga hapa Bungoma watajua kiona cha mtema kuni. Wakikanyaga hapa Bungoma watajua kilichomtoa kanga manyoya. Wakikanyaga hapa watajua chenye kilifanya Rigathi Gachagua akaondoka mbio mbio kwa ofisi ya naibu ya rais kama mtu ambaye alikuwa amekosa hekima ya kupeleka watu mbele. Watu wa Mount Elgon, huyo Rais William Ruto aende miaka 10 bila break. Aende asiende? 10 bila break, sema two terms. Two terms. Two terms. Na wale ambao wanakasirika na William Ruto akiendesha mambo ya maendeleo katika Kenya yetu hii, wale ambao wanaona umehemee wakati we are empowering our young people and our women in our country, shauri yao. Kama ni kujinyonga, wajinyonge. Wanaweza jinyonga kwa kamba, wanaweza jinyonga kwa panga, wanaweza jinyonga kwa njia yoyote ambayo inataka namna hiyo. Watu ya Mount Elgon, tuko pamoja, tuko pamoja. Ile maneno yangu ya hapo mbele mtaangalia, hamtaangalia? Mnajua ile maneno yangu? Mnajua ile maneno yangu? Maneno gani ile ambayo mnajua? Mkiona mimi natosha ama sitoshi? Natosha? Mtasimama na mimi? Nione wale kusema mimi natosha, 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 natosha. Alafu vile mnaona, kwa sababu nyinyi ndiyo wadosi. Mimi ninataka tukitoka hapa tukuwe tumepata idhini ya watu wa Mlima Elgon. Tushikilie huyu William Ruto kabisa ama tuachane na yeye? Tushikilie. Wale wa kusema tushikilie ndio kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Alafu wale vijana wetu wa hapa Bungoma, wale ambao wamepotea, wale ambao wanazurura na wale watu ambao tulifukuza kwa inji, I want to tell them, kuna wanyama wanaitwa kongoni wako na akili kuliko akili yao. Wale wanyama wa kongoni ambao wanatoka Kenya wakienda Tanzania kwa kutafuta malisho, wanapita Mto Mara wakienda, na ile wakipita Mto Mara wanajua kuna mamba, Na kuna mawe ambaye itakata. Wale sasa wanasanyana wakuwe pamoja, wakuwe kwa nguvu, ndio wakiruka mtoni, hata kama mamba kwa mgongo, mamba inavunjika mgongo. Mimi naomba watu ya Bungoma na Wakenya wote tushikane kama wale Kongoni, tushikane, tukuwe na nguvu zaidi, lakini hawakosi wale wachache ambao wanaamua wanaenda njia panda, wanaenda kombo, wakiruka mto Mara wanaliwa na mamba, hawafiki kule mbele. Kwa hivyo nyinyi mukae ngangari, mukae imara, sisi tutasukuma hata nywele ya William Samoei Ruto hakuna hata moja ambaye itapotea. Tutachinga na mpaka tena akuwe rais wa nchi ya Kenya awamu yake ya mwisho mpaka 2032, alafu sisi tujipange na huyo Moses Wetangula. Sijui Wetangula anatosha ama hatoshi? Ako sawa, hayuko sawa? Kama hata upendi kwa kazi yake, umpendee sura. Kama upendi sura yake, umpendee kazi. Siko namna hiyo? Si mnajua mimi ni Arap Chesebe. Nikiwa hapa area naitwa Arap Chesebe. Nikiwa kule juu naitwa Arap Muyei. Si mnajua? Si mnajua mimi ni Msabaot? Si mnajua mimi ni Msabaot original? Mimi niliwaambia Msabaot mguu yake ni size 7 kama hii yangu. Lakini ukitaka kujua Mluhya mwenye ako na kifua eka 2 na mguu size 15, unaangalia Ken Lusaka. Mnasimama na mimi? Haya, Mungu awabariki sana. Kongoi mising, achamok mising watu biikab gaa.
Haya, huyo Didmus anatosha, hatoshi? Aendelee, asiendelee? Kwa sababu Didmus ni rafiki yangu na ni mwembamba. Mimi na yeye tutanunua eka 1 ya hii shule. Watu hapa mnasema tufanye kazi hivyo? Tujenge nyumbani, watoto wetu wasome. Alafu yakimaliza term, tunataka mtu kutoka mlimani awe governor. Si inawezekana? Ama nyinyi mnasema namna gani? Kwani tukipatia Wetangula awe president, atanyima mtu ya Mount Elgon awe governor? Hivyo ndio hesabu. Na wewe utakuwa umemaliza hesabu?
Kabisa.
Very good.